Hiyo tushapita juzi, sijui hukuwepo darasani. Sijui hukuwepo, ulikuwepo lakini itakuwa umesahau. Tulisoma kwamba choo kikavu hakifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda choo, tulipita juzi moja hapa. Alikwenda haja, Ibn Abbas kama sikosei, sijui Ibn Mas'ud atuhadisia, asema alikwenda chooni akaniamrisha nimpelekee mawe matatu. Mwakumbuka eh? Asema nikatafuta nikapata mawili, la tatu sikupata. Nilipokuwa sikupata jiwe la tatu, asema nikaokota rautha. Choo kikavu, akuta kuna choo kimekauka. Nikakichukua kile nikampelekea. Nilipompelekea sema akapokea yale mawe mawili, ile rautha akaitupilia mbali, akaambia tafuta chengine, hii ni najisi. Kwa hiyo huo udongo ulioula alafu ukautoa ukakauka, inaitwa rautha. Rautha haifai kustanjia. Sawa, ndio ile na yeye alikuta gubu naye akaona ili sasa na jiwe, ndio maana akalichukua akalipeleka, lakini Mtume akaambia hii haifai. Tayari eh? Ili ifae igeuke, lakini bado ni kinyesi kimekauka tu, haifai. Rautha inaitwa ile, haifai. Wallahu a'lam. Na sijui nimekusikia vizuri, yani mkeka au sio? Mkeka mtu kaukojolea, ehe, kaukojolea ukakauka, huo hautohariki kwa kukauka, sawa eh? Mkeka, zulia na vitu kama hivyo, gunia, kipolo na mengineo, kusafishwa kwake ni kama vile nguo kwa kukoshwa, sawa eh? Vinavyotoharika kwa kukauka ni arizi na vile vilivyozama ndani ya ardhi, miti, majengo kama hizo bimu. Lakini mkeka, gunia, zulia na vinginevyo, jamvi, sijui ile hukumu yake ni kama nguo, ikipata nasi ikoshwe kwa maji, wala haitafaa kufuta tu, kwa sababu ile ni masamu, ina masamu eh? Ina zile kwerezi, haina ile sakil. Ingekuwa sakil tungefuta tu, lakini ina masamu, ile ni lazima kwa maji. Tena maji yenyewe uhakikishe kwamba kama ni najisi ni ya maji maji, basi tunapitisha maji hata kwa mara moja inatosha. Ikiwa ni najisi ambayo ina jaram, inabidi tukoshe mpaka tuondoe kile kitu kiwe hakipo, hatukioni. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.